Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Na chama cha mawakili nchini LSK kimeibua hofu kuhusu kinachodaiwa kuwa ni kuongezeka kwa maamuzi yasiyoeleweka ndani ya idara ya mahakama kufuatia amri za muda zinazotolewa bila kusikilizwa kwa pande zote na Mahakama Kuu ya Nakuru. Akihutubia wanahabari leo Jumanne hapa jijini Nairobi, Rais wa LSK Faith Odhiambo amedai kuwa amri hizo zilizotolewa na Mahakama Kuu ya Nakuru zinasitisha uajiri wa malipo ya mawakili binafsi na taasisi za umma. LSK inasema hatua hiyo inaweka hatarini maisha ya mawakili na kuathiri pakubwa haki za kikatiba, sheria hizo za utoaji wa zabuni za umma na upatikanaji wa haki. Aidha, chama hicho cha mawakili kinasisitiza kuwa uajiri wa mawakili binafsi hufuatia taratibu zote za kisheria na husaidia kujaza upungufu mkubwa wa uwezo katika afisi za serikali.
Unless there's a government policy saying that all professionals should not be given work, there should be no discrimination. We have architects, we have doctors, we have engineers who are all hired by government, and at the same time external professionals are still taken to do the work. We register our concern over this outright misunderstanding and mischaracterization of the work advocates undertake in the favor of public entities. For the avoidance of doubt, the retention of external legal counsel follows a strict, rigorous and competitive procurement process in accordance with the Public Procurement and Asset Disposal Act.
Members, we strongly oppose this ill-advised move and urge those involved to reconsider this overzealous upheaval of legal practice. The right to representation of one's choice is a fundamental right enshrined under Article 50 of the Kenya Constitution and is at the core of the fundamental principles of social justice, access to justice, the rule of law, and human rights.